Mimi nafikiri ngumi ni mchezo wa wazi, kila mtu ameona na kila mtu anajua championi ni nani na bingwa ni nani, kwa sababu huwezi kusema championi huyu kwenye ngumi wakati championi ameonekana. Mimi najua kabisa LOREN JAPHET ndio mshindi.
Loren, kuanzia game iliyopita ya Juma Choki na pamoja na game hii unaonekana unacheza vizuri sana, lakini baada ya raundi kumalizika unaonekana majaji kama hawakai upande wako. Nini shida?
Mimi nafikiri wana mabondia wao, kwa sababu mimi nafikiri wana mabondia wao kwenye maslahi yao, lakini mimi sipigani kwa ajili ya majaji au sipigani kwa ajili ya watu fulani. Mimi napigana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nataka nipigane siku moja nilete ubingwa wa dunia hapa, kwa sababu nasikia mabondia wengi wanasema kwamba wana ubingwa wa dunia ambao majina ambao watu hawajui, lakini mimi nataka nije kuleta ubingwa wa dunia na niwe namba moja katika dunia nzima. Ina maana nilete ubingwa hata wa WBC, WBO, ni ubingwa ambao wanamiliki mabondia wakubwa kwa sasa kwenye uzito wangu, wakina Gervonta Davis, wakina Garcia. Nataka niwe bondia huyo. Kwa hiyo hizi changamoto zinazonikwamisha kwamisha au matokeo yanayoninyima, najua kabisa nyota haiwezi kung'aa bila giza. Kweli ni giza tu.
Kuna nguvu ya Mungu ndani yako, umelisema lili kwenye lingi na sasa hivi umerejea tena. Tufafanulie, unamaanisha nini unavyosema kwamba kuna nguvu ya Mungu ndani yako?
Na maanisha kwamba kuna neema ya Mungu kwa sababu ya performance nilionyesha, sio nguvu za LOREN JAPHET peke yake, ni neema ya Mungu, na bado vitazidi kuonekana vitu vikubwa zaidi ndani yangu. Huu ni mwanzo tu.
Umeokoka?
Huu ni yani nimeokoka.
Unafikiri ukomo wa hiki unacholalamika kila mara ya pili sasa mfululizo, ukomo wake unafikiri ni nini?
Mimi nafikiri hii ni njia tu ya kufanya kwamba unajua nyota haiwezi kung'aa kama hamna giza. Kweli ni giza tu, na nyota bado itabaki kwa nyota. Bado pamoja na kwamba ameninyima matokeo, lakini bado mshindi ameonekana, ina maana nyota imeonekana.
Haudhani kwamba ni muda sahihi sasa wa kushinda kwa KO?
Sasa hivi kila siku ninavyozidi kwenda na wewe wenyewe nitaka nimkamate kwa KO. Ila tu kwenye mashindano kocha aliniambia kwamba LOREN JAPHET tumetrain vizuri kwa ajili ya kumpiga KO, lakini tunakuomba kwa sababu ni Mtanzania unaweza ukampiga KO mbaya ukamtia ukilema asiendelee tena ngumi. Cha kufanya ngoja tuongee na promoter tuletee bondia wa nje, hata ukimpiga KO itakuwa sio mbaya kwa sababu ni mtu kutoka nje. Lakini baadaye kwa sababu muda ulikuwa hautoshi kutoka na walishindwa kuorganize na bondia kutoka nje, nikaamua nicheze naye huyu huyu. Kwa hiyo nilikuwa nimecontrol game, sijacheza kama vile ambavyo kocha anataka nicheze au kama mwenyewe nitaka nicheze. Kwa hiyo nimecontrol game na bado performance imeonekana.
Kwa maana hiyo uzalendo umekuponza kwa kuangalia kwamba Mtanzania mwenzako hutaki kupiga KO.
Mimi ni mzalendo, na kwa sababu nimecheza hivyo kwa sababu sichezi kwa ajili yao na sichezi kwa ajili ya majaji, na mimi sio bondia wa majaji, mimi ni bondia wa Tanzania nzima.
Nani bondia majaji?
Wanajua mabondia wao ambao wanawabeba kila siku kwamba hii sio mara ya kwanza na hii sio mara ya pili na hii sio mara ya tatu.
Kwa nini unasema mabondia majaji?
Mabondia ndio maana kwa maana wa hili jambo ni KO.
Mwarobaini wa jambo ni nini?
Mimi hapa kila siku naambiaga na Tanzania kwamba toka nimeanza kucheza ngumi hapa Tanzania sijawahi kupigwa hata pambano moja. Toka nimeanza kucheza ngumi hapa Tanzania na rudia tena sijawahi kupigwa hata pambano moja. Mabondia wote huwa wana kitu ambacho huwa kinanipiga ukiangalia kwenye rekodi yangu ni majaji, sio wa Tanzania. Mimi sijawahi kupoteza hata pambano moja.
Unatamani siku majaji watoke nchi gani?
Mimi natamani majaji watoke nchi yote kwa sababu mimi najua kabisa nimetoka hii hapa sasa hivi na mechi ya pili. Mechi ya kwanza nilidraw, nilompiga Juma Choki alitoa draw, lakini nimecheza Ghana mechi 7 na mechi zote nimeshinda, na ikiwemo nimecheza na baadhi ya mabondia ambao ni wanajeshi kutoka nchini Ghana na alikuwa ananipa ushindi kwa point. Kwa hiyo inaonyesha kabisa baadhi ya nchi hamna ubabaishaji katika ngumi. Lakini sisi hapa Tanzania, mimi nachoomba serikali iunde kamati ambayo iko nyuma ya wasimamizi wa ngumi, kwa sababu hii Tanzania mimi nafikiri ipo commission, lakini kuwe na nyuma commission kuwe na uongozi mzuri ambao serikali inajua kabisa.
Ipo kamisheni ambayo pia imeundwa. Huoni kutakuwa na vyama vingi sasa vinavyosimamia ngumi na taasisi ni moja?
Isiwe chama, iwe ni kitu ambacho serikali wao wenyewe wanakiamini kuliko ambavyo wanaiamini commission, kwa sababu sisi commission ni watu. Kwa hiyo wanaweza katengeneza mazingira yote kama wanavyonifanyia mimi.
Hata wao pia watakaokuja watakuwa ni watu.
Mimi najua watakuwa ni watu, lakini mimi nachoomba sasa kwa serikali au na kwa commission yenyewe isiinue mabondia kama ambavyo wao kwa jinsi ambavyo wao wana plan. Kila bondia ajiinue kwa nguvu zake wenyewe ili tupate mabingwa kweli katika nchi, kwa sababu mimi najua ukitoa mimi peke yangu, sio mimi peke yangu, kuna mabondia ambao wana vipaji vikubwa sana, sema waonekane na vitu kama hivi vinatokea, ila kwa sababu LOREN JAPHET yupo katika level fulani, ndio maana leo hii mnakuwa mnanipa interview kama hivi kujua kwamba kwa nini wananifanyia vitu kama hivi.
Hii imekukatisha tamaa?
Mimi haijanikatisha tamaa kwa sababu najua kabisa nyota haiwezi kung'aa bila giza. Hili ni giza tu, nyota inang'aa bado.
Shukran. Shukran.
Asante sana wewe.
Amen.